Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu wa televisheni yako ya Hope Channel, ninapenda kuchukua nafasi hii ya pekee kukukaribisha tena katika wasaa mzuri huu wa kujifunza neno la Mungu katika wasaa huu. Na kwa hivyo kwa mimi ambaye ninashiriki nawe neno la Mungu, kwa majina naitwa Mchungaji Thomas Mawazo Temba, ni mchungaji mlezi wa wanafunzi wa vyuo vikuu na vile vya kati, lakini pia na wale wa sekondari, wote wakiwa ni wa Kiadventista katika kanda ya kati Dar pamoja na Zanzibar. Na kwa hivyo nipende kuchukua nafasi hii kukualika tunapokwenda kutafakari pamoja neno la Mungu katika wasaa huu. Basi nikusii mahali ulipo tupate kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa nafasi ya pekee ambayo umetupatia, na ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wako unalo neno la kuzungumza naye katika wasaa huu. Tunaomba Bwana Roho wako mwema akawe mwalimu kiongozi, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tunakwenda kujifunza neno la Mungu katika wasaa huu, na neno ambalo tunakwenda kujifunza katika wasaa huu ama somo ambalo tunajifunza lina kichwa kinachosema Yesu na uwezo wa nguvu zifanyazo kazi ndani yake. Yesu na uwezo wa nguvu zifanyazo kazi ndani yake. Na fungu letu kuu tunalipata katika kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa kwanza, nitasoma haraka haraka mpaka ule wa 20. Kuna kisa ama muujiza wa pekee ambao Yesu aliufanya wakati alipokuja duniani kwa mara ya kwanza. Anasema katika sura ile ya 5 nikianza mstari wa kwanza, anasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na anasema na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake alikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yoyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Mstari ule wa 5 anasema na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali alipiga mbio akamsujudia. Mstari wa 7, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Mstari ule wa 8, kwa sababu umemwambia ewe pepo mchafu mtoke mtu huyu. Ule wa 9, akamuuliza jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Mstari wa 10 anasema akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Mstari wa 13 anasema akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Mstari ule wa 14, wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Mstari wa 16, na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. 17, wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao.
18, naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Mstari wa 20, akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Bwana asifiwe sana, mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Nikukumbushe katika kisa hiki cha pekee cha muujiza wa pekee ambao Yesu aliweza kuhusika katika nchi ile ya Wagerasi kando ya bahari ya Galilaya. Kichwa chetu kinasema Yesu na uwezo wa nguvu zifanyazo kazi ndani yake. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, moja ya miujiza ambayo Yesu alifanya na ikagusa wengi, hata ninayeongea nami ni miongoni mwa miujiza ambayo inanigusa kwa namna ya pekee. Tunaona vile ambavyo Yesu anasafiri katika chombo akafika ng'ambo ya bahari ya Galilaya katika nchi ya Wagerasi, na pale anakutana na mtu alikuwa na pepo ambaye alikuwa akiishi makaburini muda mrefu kama tulivyosoma. Na sasa Yesu Kristo atuambiwi katika neno la Mungu kwamba kuna alilosema yule mtu wakati anamjia, akaanza kusema tuna nini na wewe? Na kilichokuwa kinazungumza ni wale pepo ambao lilikuwa ni jeshi ndani ya yule mtu, na Yesu hakuwa amesema lolote. Na mimi nataka nikuambie, Yesu Kristo analo fundisho kubwa katika kuhusiana na uwezo wa nguvu zilizoko ndani yake. Maana ameshuka katika chombo, hajasema kitu. Nguvu zile za giza, nguvu za shetani, mapepo yakaanza kupata shida, yakaanza kuona ni heri ajisalimishe, yakaanza kuzungumza hili na lile, wakati Yesu yuko kimya, hajasema jambo lolote. Uwezo wa nguvu zilizoko ndani ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo katika muujiza huu yako mafundisho makubwa, pendwa msikilizaji na mtazamaji, ambao tunaweza tukajifunza kuhusiana na swala zima la Yesu na uwezo wa nguvu zifanyazo kazi ndani yake. Fundisho la kwanza, mpendwa msikilizaji, ambalo tunaweza tukajifunza katika kisa hiki cha pekee kama ambavyo tumeweza kukisikiliza. Fundisho la kwanza, ili uwezo wa nguvu zifanyazo kazi ndani ya Yesu ujidhihirishe, inapaswa Yesu apate fursa ya kuwepo kwa namna yoyote ile kwenye mazingira pia ambayo kuna nguvu kinzani, kwa maana ya nguvu za kishetani. Na utaona ya kwamba mara tu Yesu kuwepo katika mazingira yenye nguvu kinzani, nguvu za shetani, ndiyo uwezo wa nguvu unaofanya kazi ndani ya Kristo ukajidhihirisha. Sema amina. Lakini fundisho la pili katika kisa hiki cha pekee, ili uwezo wa nguvu zifanyazo kazi ndani ya Kristo ujidhihirishe, inapaswa Yesu apate fursa ya kukutana na yeye anayeteswa na nguvu za giza, haijalishi ameteswa kwa kiasi gani na kwa muda gani. Na tunaona baada ya Yesu kukutana na huyu mtu ambaye ameteswa, Yesu uwezo wa nguvu zinazofanya kazi ndani yake zikawa na sababu ya kujidhihirisha. Lakini fundisho lingine, ndugu mpendwa msikilizaji, anasema Ili uwezo wa nguvu zifanyazo kazi ndani ya Kristo ujidhihirishe, inapaswa nguvu zozote tofauti na nguvu zifanyazo kazi ndani ya Kristo zionekane zikiwa zimeshajisalimisha tayari. Haleluya! Na ndilo ambalo tunaliona baada ya Yesu tu kufika, nguvu ambazo ni tofauti na nguvu zilizoko ndani ya Kristo zifanyazo kazi zilionekana zikiwa zimeshajisalimisha tayari. Haleluya! Maana Yesu yuko kimya, tayari nguvu zile za pepo wachafu zinaanza kuomba zionewe huruma, zinaanza kulaumu, tuna nini nawe Bwana? Hilo ni jambo la pekee la kujifunza katika kisa hiki cha pekee. Lakini jambo lingine, ili uwezo wa nguvu zifanyazo kazi ndani ya Kristo ujidhihirishe, inapaswa kuaminika kuwa nguvu nyingine zozote haziwezi kuwa na nguvu tena ya kudhihirisha uwezo wake kama vile nguvu zozote za giza ama za shetani. Utaona ya kwamba uwezo wa nguvu za Kristo zilizoko zifanyazo kazi ndani yake ziliweza kujidhihirisha pia ni matokeo ya zile nguvu nyingine kama zile za pepo, jeshi lile la pepo wachafu kutokuweza kujidhihirisha, na zisingeweza, maana nguvu zifanyazo kazi ndani ya Kristo ni zaidi ya nguvu zozote. Bwana asifiwe sana. Fundisho lingine ambalo tunaweza tukaliona la pekee pia ni ya kwamba nguvu zifanyazo kazi ndani ya Kristo zinajidhihirisha pale tu Kristo mwenyewe anapokuwepo mahali husika kwa namna yoyote ile. Pendwa mtazamaji na msikilizaji wetu, katika wasaa huu, kama somo letu ambavyo linaeleza Yesu na uwezo wa nguvu zifanyazo kazi ndani yake, nguvu hizi zifanyazo kazi ndani ya Kristo zitajidhihirisha tu pale Kristo mwenyewe anapokuwepo mahali husika kwa namna yoyote ile. Tumeona katika nchi hii ya Wagerasi ambapo tukio hili lilijitokeza Yesu Kristo anapokutana na huyu mtu ambaye ana jeshi la pepo wachafu. Yote nguvu hizi, uwezo wa nguvu hizi uliweza kujidhihirisha pia kwa sababu Kristo mwenyewe alikuwepo katika mazingira hayo, na alikuwepo kwa namna ya kuwepo katika muonekano kama ambavyo tunasoma wa mwili wake mwenyewe. Na mimi nataka nikuambie hata kwa kipindi chetu hiki, ili uwezo wa nguvu za Kristo zifanyazo kazi ndani yake ili ziweze kujidhihirisha katikati ya nguvu za giza mahali popote, wakati wowote na kwa yeyote, inategemea pia Kristo, ni mpaka pale Kristo atakapokuwepo mahali hapo. Anaweza asiwepo katika muonekano wake, mwili wake, kama kipindi kile alivyoonekana katika nchi ile ya Wagerasi, lakini anaweza akaonekana kwa njia ya imani. Anaweza akaonekana kwa maisha ya mcha Mungu fulani wa Bwana. Anaweza akaonekana katika mazingira ambayo kuna muujiza wa pekee utatendeka na kumtukuza Kristo. Na kwa hivyo, kwa namna nyingi, hata katika kipindi tulicho nacho, Kristo aweza kuonekana katikati ya mazingira ambapo tunapambana na nguvu kinzani, nguvu za shetani, nguvu za giza. Kristo aweze kuwepo, na atakapokuwepo katikati yetu, tukiamini kwamba sisi tumemwamini Yesu, sisi tunao uwezo, Kristo anaishi ndani yetu, hatuna sababu ya kuogopa zaidi ya kuamini katikati ya mazingira hayo ambapo tunapambana na nguvu kinzani, nguvu za pepo wachafu, nguvu za giza, uwezo wa nguvu za Kristo ufanyao kazi utajidhihirisha. Bwana asifiwe sana. Hilo ndilo neno la pekee ambalo Bwana anahitaji ulifahamu katika wasaa huu. Na kwa hiyo nipende kuchukua nafasi ya pekee kwako mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu katika somo hili la pekee, kutoa wito wa pekee katika wasaa huu. Yesu anahitaji na yuko tayari wakati wowote, mahali popote na kwa yeyote kudhihirisha uwezo wa nguvu zilizoko ndani yake. Hivyo tunaalikwa sote kupokea wito huo. Ni kweli rafiki yangu mpendwa, umeteswa na nguvu za giza ni muda mrefu, hata hujielewi. Umeishi katika mazingira ya shida, yanaweza yasiwe makaburini kama huyu bwana aliyekuwa na jeshi la pepo akikaa makaburini, lakini inawezekana umekaa katika mazingira ambayo ni mazingira ya ukitumwa, mazingira ambayo mwanadamu mwenye akili timamu hawezi akaishi katika mazingira hayo. Yawezekana umefungwa na nguvu za giza, ukawa unatumikishwa katika mazingira ambayo wewe mwenyewe hujitambui, wewe mwenyewe hujielewi. Nataka nikuambie rafiki yangu mpendwa, katika wasaa huu, Yesu Kristo anao muda wa kukutembelea katika mazingira hayo. Anayo ratiba ya kukutembelea katika mazingira hayo. Na mimi nataka nikuambie jambo unalopaswa kuamini ni kwamba Yesu atakapo kutembelea katika mazingira uliopo kwa zamu yake, jambo la kwanza, amini Yesu amekuja kukuweka huru. Na mimi nataka nikuambie huyu Bwana, kwa sababu alitumikishwa, lakini kwa sababu Kristo Yesu aliweza kuwepo katika mazingira yake, ni kuonyesha ya kwamba ni wakati ulifika wa yule bwana kupata kufunguliwa kutoka katika kifungo kile. Na kwa hivyo nataka nikualike rafiki yangu mpendwa, msikilizaji na mtazamaji wetu, yawezekana umefungwa sehemu fulani katika kifungo cha dhambi, na kwa hivyo umeshindwa kunasuka, zimekuwa kama ni nguvu zinakutumikisha katika mazingira uliopo. Habari njema ni hii, Yesu anayo ratiba ambayo anaifahamu mwenyewe ya kuja kukutembelea. Atakapokuja kutembelea kwa namna yeyote ile, anaweza akaja kupitia watumishi wake waliojitoa na kukualika katika maombi ya imani. Anaweza akaja katika njia ya mwaliko mzuri kupitia watumishi wake wa kwenda kujumuika katika ibada yake. Anaweza akaja kupitia maombi ambayo umeshirikisha watumishi wake waweze kushiriki kukukabidhi kwa Bwana. Anaweza akaja kupitia televisheni yako ya Hope Channel kwa maneno ya uzima ambayo pengine kwa namna fulani unapata nafasi ya kusikiliza, ikiwepo na neno hili la matumaini. Atakapokuja kwa namna yoyote ile, ikiwepo na hizo ambazo nimezitaja, nataka nikuambie uwezo wa nguvu zifanyazo kazi ndani ya Kristo, kwa namna yote hiyo atakaojitokeza, nataka nikuhakikishie utajidhihirisha. Unalopaswa tu ni kuamini ya kwamba Yesu uwezo wake una wakati wa kujidhihirisha katika changamoto yako. Haijalishi ni ya muda gani, haijalishi na kutesa kwa viwango vya namna gani, wakati ukifika, uwezo wa nguvu zifanyazo kazi unajidhihirisha kama ulivyojidhihirisha kwa huyu mwenye pepo katika nchi ya Wagerasi, ambapo Yesu anaonekana hasemi lolote.
Uwezo unafanya kazi ulioko ndani yake. Akiwepo kimya, pepo wanapata shida. Akiwepo kimya, pepo wanaomba msamaha. Akiwepo kimya, pepo wanaomba wapunguziwe adhabu. Akiwepo kimya, pepo wanamsihi wakisema, tuna nini nawe? Huyu ndiye Yesu Kristo ambaye nazungumza habari zake za uwezo wa nguvu zifanyazo kazi ndani yake. Kwa nini rafiki yangu mpendwa usimpokee huyu Yesu katika maisha yako? Yawezekana umetanga mbali, yawezekana umejikatia tamaa kutokana na kifungo ambacho umefungwa muda mrefu. Yesu Kristo anayo ratiba ya kukutembelea. Yesu Kristo anayo ratiba ya kuja kudhihirisha uwezo wa nguvu zifanyazo kazi ndani yake dhidi ya nguvu zozote za pepo wachafu, nguvu zozote za shetani. Anayo hiyo ratiba. Unapaswa, ndugu mpendwa msikilizaji, uamini na uwe tayari kuisubiri ratiba ya Yesu wako anayekupenda ya kukutembelea katika kifungo ulicho nacho. Mahali ulipo, haijalishi panatisha namna gani, haijalishi pakoje, panatisha kama ilivyokuwa kule makaburini, haijalishi hapo mahali unafikiri muujiza wa Kristo kwa namna yoyote hauwezi ukafika hapo na kujidhihirisha uwezo wake. Nataka nikusihi rafiki, ratiba hiyo Yesu anayo ratiba yake kwako. Amini, tulia, dumu ukimsubiri, usisikie sauti nyingine, musikilize na kumsubiri Yesu. Wakati wake uko karibu, na hata na yeye anakumbuka wakati wake wa kuja kujidhihirisha lini utafika. Nipende kutia moyo kwa namna ya pekee, na kwa hivyo kupitia wito huu wa pekee, Yesu Kristo ameendelea kutembea huku na kule kama alivyotembea kipindi kile, hata sasa kwa namna nzuri kwa njia ya imani, akitafuta wapi atakutana na watu waliofungwa apate kuwafungua na kuwaweka huru, na atalitenda hilo kutokana na uwezo wake. Na yeye mwenyewe anajieleza kama alivyofanya kipindi kile, hata sasa aweza kufanya kwa njia ya imani. Katika kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 13, msitari ule some na pamoja tunapokwenda kuhitimisha neno letu hili katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 msitari ule wa 8, neno la Bwana linasema, mpendwa msikilizaji, ya kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Uwezo wa nguvu zifanyazo kazi ndani yake haubadiliki, kama ulivyojidhihirisha kipindi kile cha nchi kando ya bahari ya Galilaya, nchi ya Wagerasi, kwa mtu yule mwenye pepo, jeshi la pepo. Uwezo wa nguvu zile zifanyazo kazi ndani yake hata leo zaweza kujidhihirisha kwako wewe ambaye umefungwa na vifungo mbalimbali vya pepo wachafu, vifungo mbalimbali vya dhambi kadha wa kadha, uzinzi imekuwa kama ni mapepo yamekufunga katika dhambi fulani, maana umedumu umo muda mrefu. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Uwezo wa nguvu zifanyazo ndani kazi yake ni zile zile za jana, leo na milele. Na kwa hivyo ninapenda kukualika kwa namna ya pekee, msubiri Yesu, muamini Yesu, atatenda kwa utukufu wa jina lake. Na kwa hivyo mahali ulipo, ninapenda kuchukua nafasi hii ya pekee, rafiki yangu mpendwa, Tupate nafasi pamoja tunapotafakari neno hili la pekee, tunapotafakari uwezo huu wa nguvu zifanyazo kazi ndani ya Kristo kuwa ni uwezo wa pekee, tusiwe na haja ya kubabaika. Tukiwa kwa Kristo, tusiwe na haja ya kutafuta uwezo wa nguvu nyingine. Tukiwa kwa Yesu, hatuna sababu ya kutafuta uwezo wa nguvu nyingine. Uwezo wa nguvu zifanyazo kazi ndani ya Kristo unatosha kukuweka huru, unatosha kukupatia uzima, unatosha kuishi maisha yenye tumaini la hakika. Nikualike karawa saa huu mahali ulipo tupate kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, tunapenda kuchukua nafasi ya pekee wakati huu. Asante kwa somo hili la pekee ambalo umeweza Bwana kutufundisha kwa namna ya pekee kutokana na uwezo wa pekee ambao unapatikana ndani ya mwana wako Yesu Kristo. Vile ambavyo uliweza kujidhihirisha kwa kipindi kile alipokuja mara ya kwanza hapa duniani, hata kwa kipindi hiki cha sasa ambapo yuko mbinguni, unaweza kujidhihirisha kwa namna ya peke yake kwa kipindi chetu. Tunakusihi kupitia somo hili tufundishe namna ya kuamini uwezo huu. Tusiwe na sababu ya kutafuta uwezo wa nguvu nyingine za Yesu Kristo, tuzisubiri, tuziamini, maana hizo zinatosha na ni za hakika kutusaidia kwa wakati wowote na kwa muda wowote. Tunaomba kupitia somo hili Bwana ukabadilishe mitazamo yetu tunapohitaji kuona uwezo wa nguvu zifanyazo kazi, tusubiri uwezo kutoka kwa Yesu. Tunajikabidhi kwako kwa jina lako Yesu Kristo, amen.